Nisisome hotuba yangu, nitoe kichwani, na mimi nakubaliana naye. Kaimu mkurugenzi wa MultiChoice Tanzania na maafisa waandamizi wa MultiChoice, uongozi wa WCB, ndugu yetu, rafiki yetu, msanii wetu ndugu Diamond, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza ninayo heshima kubwa na furaha kubwa kuhudhuria shughuli hii muhimu kwa taifa letu. Kama walivyosema, tuna mambo mawili makubwa ambayo tunayafanya hapa leo. La kwanza ni hili la kushuhudia na kumwaga ndugu yetu, msanii wetu Diamond na kundi lake ambao wamepata fursa ya kuiwakilisha nchi yetu kwenye mashindano makubwa kabisa katika bara letu la Afrika. Kama ilivyosemwa, mashindano ya AFCON ni mashindano makubwa, yataangaliwa na bara zima la Afrika, lakini yataangaliwa na dunia nzima. Amepata fursa ya kupeperusha bendera ya nchi yetu duniani, na mimi naamini fursa hii ataitumia vizuri na itakuwa msingi na ufunguo wa yeye kufanya vizuri kwenye tasnia hii kwenye nyanda za kimataifa. Shughuli hii ni uthibitisho kwamba sanaa ya nchi yetu inakuwa, na ndio maana imepata fursa ya kuonwa na kupewa fursa ya kwenda kufanya onyesho hili muhimu kwenye uwanda wa kimataifa. Wangeweza kumwalika msanii yoyote. Tuna nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine wanadhani kwamba tasnia hii kwao ni kubwa, lakini Diamond ameipeleka nchi yetu kwenye nyanda za kimataifa na kuonyesha kwamba tasnia yetu inakuwa. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya serikali kumpongeza sana Diamond na kundi lake na kuwapongeza wasanii wa Tanzania kwa kazi nzuri wanayofanya ya kukuza sanaa yetu. La pili ni hili la kushuhudia wenzetu wa DSTV, wa MultiChoice Tanzania kupitia DSTV wakituletea mashindano haya. Najua tungetamani kwenda, lakini haiwezekani wote kwenda, lakini wametupa fursa ya kuyaona mashindano haya hapa kwetu. Na mimi kwa heshima kubwa, kwa niaba ya serikali nimesimama kuwashukuru sana MultiChoice Tanzania kupitia DSTV. Niseme WCB na uongozi wao waliponifuata kuzungumzia swala hili la wao kwenda Gabon, walinieleza wanakwenda na kundi kubwa, kidogo tuangalie namna ya kuwa support. Nilipowaomba MultiChoice Tanzania hawakusita, wakaniambia tutatoa hizo tiketi, na nikawaambia kwa heshima kubwa mliofanya, nitakuja mwenyewe kushuhudia mkiwakabidhi hizo tiketi na kuhakikisha kwamba wanaiwakilisha Tanzania vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana MultiChoice kwa moyo wenu, na kama mlivyosema mmeendelea kusupport tasnia zetu, na sisi serikali tunawaomba muendelee kusupport. Kwa kweli MultiChoice Tanzania ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu kwa sekta binafsi kuunga mkono juhudi za serikali na juhudi za wadau. Mmefanya mengi najua kama mlivyosema, na sisi serikali tunaendelea kutoa wito kwa sekta binafsi kwa kuungana na serikali na wadau kuhakikisha kwa pamoja tunaziendeleza sekta zetu. Serikali peke yake haitaweza, lakini sekta binafsi kama walivyofanya MultiChoice Tanzania, tukiungana kwa pamoja na serikali na wadau tutazitoa tasnia zetu hapa. Nataka niwahakikishie sekta binafsi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo itapitia upya sheria mbalimbali zinazosimamia tasnia hii na kuhakikisha zinakuwa rafiki kwa sekta binafsi ili waweze kuwekeza. Lakini kupitia kwa Diamond, wasanii wote wa nchi hii, najua tasnia inakuwa, lakini tunazo sheria mbalimbali ambazo sio rafiki kwa ukuaji wa sanaa hii. Nataka niwahakikishie kabla ya bunge la budget tutakuwa tumezipitia na ikiwezekana tuzirekebishe ili ziendane na kasi ya ukuaji wa tasnia ninazoziongoza katika wizara hii. Baada ya muda Matumaini kama yalivyosemwa na MultiChoice na fursa mbalimbali ambazo wameziona. Najua wanakwazwa na sheria mbalimbali. Tutaangalia zile ambazo ziko chini ya wizara, lakini na zingine ambazo ziko kwenye wizara nyingine, ili tuhakikishe tasnia zinakuwa, lakini pia tuhakikishe sekta binafsi inapata fursa na uwezo wa kushirikiana na serikali na wadau ili tufike huko tunakokwenda. Diamond, Watanzania wako na wewe. Hauendi Gabon peke yako. Tanzania watakuombea kuhakikisha unafanya vizuri na inakuwa ni fursa kwa Tanzania kuonekana. Hatukuweza kupeleka timu, lakini tumeweza kupeleka msanii ambaye tunaamini ana uwezo mkubwa, ana vipaji vya kutosha, ataiwakilisha Tanzania vizuri, na huu utakuwa mwanzo wa Tanzania kuonekana na we mwenyewe kupata fursa za kutosha. Naamini Mwenyezi Mungu atakupeleka salama wewe na wenzako, atakupa hekima na busara na uwezo wa kufanya vizuri, utafanya vizuri na atakurudisha salama. Sasa niko tayari kukabidhi bendera na vyote ambavyo natakiwa kukabidhi, na niwashukuru sana, tunakutakia kila la heri. Watanzania tumuombee akafanye vizuri. Kufanya kwake vizuri ni kufanya vizuri kwa Tanzania.
Kwanza kabisa ni wasalimu wote mliofika hapa, na baada ya kuwasalimu, kweli kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Habari, Michezo, Sanaa na Burudani kwa kuhakikisha kwamba anakuwa bega kwa bega na tasnia anazoziongoza na kuhakikisha kama vijana wake hatujifeel kwamba labda tumetupwa. Pongeza sana serikali kwa hata kwa kumteua, kwa sababu pengine isingemteua labda tusingepata kiongozi anayekuwa bora na kuhakikisha nasimamia misingi yetu. Mimi nafurahi sana, nashukuru sana. Lakini pia ni shukuru kaimu mkurugenzi wa kutoka DSTV na kampuni nzima DSTV kwa kuweza kuwa pia nao mstari wa mbele kwa kusikia walichoombwa na Mheshimiwa Waziri na wakakitimiza. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni mfano bora, na pia makampuni mengine pia yaige kuona kwamba kama sisi vijana au Watanzania ambao tunafanya sanaa tofauti tofauti tunahitaji support yao ili tufike mbali. Lakini pia niwashukuru waandishi ambao wamekuja hapa. Kiukweli mimi nishafanya press nyingi, lakini sijakuwa na waandishi wengi kama leo. Mwenyewe nimeshtuka kweli kabisa. Nawashukuru sana na naomba muendelee kuniombea na kuwa bega kwa bega mpaka tutachoenda kukifanya na kukimaliza vizuri, na safari yetu tutachokifanya kizuri, basi mkitangaze pia wananchi waone kwamba kweli vijana wao walifanya shughuli nzuri. Mimi sizungumze maneno mengi, nashukuru sana wote mliofika. Asante sana.